Karibu binti. Karibu. Ndio, salama.
Salama.
Ndio.
Babu, mimi nimekuja, nilikuwa nahitaji chumba.
Ah, chumba.
Mm.
Chumba kipo.
Mm.
Chumba kipo. Vipi, umeolewa?
Ndio, nimeolewa.
Umeolewa. Sasa mimi katika nyumba yangu hii mzee ameniachia. Hii lote eneo langu. Lote unaliona eneo langu. Mzee hapa kaniachia, mzee wangu mimi, mzee nguvu kaniachia. Ila mimi ni kijana tu, ila watu wameweza kuniita babu, ndio jina ambalo amelizoea. Sasa mimi hapa napangisha wagane.
Wagane?
Wagane ndo napangisha mimi hapa. Na kama ukija hapa nyumbani kwangu hapa, yaani usije na kitanda wala usije na begi la nguo. Kila kitu kipomo. Kila kitu kipomo. Maana mwenyewe mzee nguvu mali kapitikia hoya yake hapa. Unasikia bwana, mimi sitaki kabisa hapa mambo ya kucheza cheza hapa. Mzee alikuwa anachekesha sana mambo yake. Tena mambo yake anapakisha kibabe babe. Kwa maelekezo atakupa mpangaji mwenzio. Sawa binti?
Sawa babu.
Tumekubaliana?
Ndio.
Haya.
Asante.
Haya, karibu tena. Haya. Hapo ukitaka kupanga wewe njoo wewe tu. Hakuna begi la nguo, hakuna sio kitanda wala nini. Mimi nachukua mamlaka yale ambayo anaelekeza mzee nguvu. Siwezi kukupinga. Sasa mimi ndo nimeachiwa mji wote kwangu ni umiliki. Yaani bwana, wapangaji wengine wabishi sana. Na hawataki kusikiliza, hawataki kuambiwa, hawataki kuelekezwa, watakujipangia kama nyumba ya kwao, kama ya baba yao. Sasa mimi nasema mwaka huu watasemaje, watapata majibu. Wewe kijana Farida. Haya, hebu njoo.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo tunaniambia karibu wakati mji wa kwangu. Ananiambia karibu tena. Kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, mambo anasemaje?
Yanaenda.
Naenda. Ipo katika nyumba hiyo nilikwambia kitu gani? Unakumbuka nilichokwambia?
Ndio, nakumbuka.
Kwa nini hujazingatia kile nilichokwambia? Unanifanya mimi mwandazimu, si ndio?
Hapana.
Unajipangia wewe katika hii nyumba hii.
Hapana.
Unakumbuka nilichokwambia?
Ndio.
Nilikwambia nini?
Tusichome nyama.
Na kingine?
Tusitoke bila kuaga.
Na kingine?
Tusile nyama.
Nimesema humu hakuna kuchoma nyama kuchoma, wala hakuna kitu chochote kile cha kuvundika kuni moto. Sijui umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa wewe ulichofanya unakijua nadhani. Umemwacha yule binti mgeni yule aliyokuja mpya. Kachoma nyama usiku wa jana. Emeenda kumwambia?
Sijaenda kuongea naye bado.
Hebu mwite huyo binti. Hebu fanya haraka bwana. Hebu? Kwa nini? Mtu ajipangia nyumba kama yake bwana. Anakaa anafanya vitu anavyotaka. Anajua kuna kitu gani? Namna gani? Mimi mzee alivyoniachia hii nyumba, kaniachia mamlaka yote. Marahaba, ujambo? Mambo anasemaje?
Yako vizuri.
Yapo vizuri ila mambo yapo mabaya.
Yako mabaya?
Ingia ndani, chukua mkeka, uje utandike hapa, mimi nakaa pale tuwazungumze vizuri. Maana naona mnataka kuniingilia kwenye nyumba yangu. Watu hawataki kusikia. Wapangaji wamekuwa viburi, wamekuwa wabishi. Kweli wewe. Kopo mzee yani ndo anzizi yake zile.
Unamsikia tu watoto hawana adabu hawa. Wale watoto wameshoka filauni. Yeah. Hebu tuandikeni kwa hivi. Wow. Wow. Kaeni hapo.
Zingatia usia aliokuachia baba yako, waelekeze wapangaji.
Mmesikia? Mmeelewa?
Ndio babu.
Msiniite babu, mimi ni kijana, lakini macho mamlaka kwa sababu watu washaanza kuniita babu, basi tuendelee hivyo hivyo kiubabu ubabu. Wewe binti wewe, unakumbuka nilichokwambia? Unakitambua nadhani. Sharti la kwanza, hauruhusiwi kuingiza mwanaume katika nyumba hii. Sharti ya pili, haupaswi uchome nyama aina yoyote. Sharti ya tatu, haipaswi kumbike kitu jikoni. Wewe jana ulichoma nyama usiku wa jana. Narudi kwako na wewe. Hilo nataka ulifanye, naomba uliache. Utaangamia. Utauawa kama alivyouawa mama yako. Mimi nimeelewa vizuri? Jana umekaa mwenyewe, mimi nakusikia kwenye kichwa chako, sababu una uwezo mkubwa nimepewa na mzee nguvu. Una mpango kwenda kwa mganga. Kama una wazo hilo, naomba uliache. Nitakuangamiza karibu muungiza yule mamako mzazi. Mama nataka yote nimechoa mimi hapa. Haya, ondokeni mkaendelee na shughuli zenu.
Umesikia mzangu masharti ya mzee?
Nini?
Kwa ndio hivyo tunafanyaje?
Shida tufanyeje?
Maanake hapa mtaa mzima nyumba yake. Nishajaribu kuhama hapo mara kibao na sifanikiwi.
Wewe mtu mzima nyumba yake.
Yaani mtaa mzima nyumba zungumziwa hii.
Mama yangu.
Tunafanyaje? Ngoja nikwambie shughuli yangu. Hapa sasa tuende kwa mganga.
Wewe twende kwa mganga.
Ndio.
Unaendaje kwa mganga na mzee mwenyewe kila unalofanya analijua, unaendaje?
Tunaenda hadi tukisema tulale. Tunajisahau. Twende sasa hivi tuondoke, twende kwa mganga.
Mwenzangu mimi hata sitaki.
Kwa hiyo utaki?
Sitaki.
Utaki.
Mzee mwenyewe yule mwenzangu, sisi tutakufa kibudu humu ndani.
Twende, mimi nakwambia mganga atatusaidia. Sasa tutakaa kwenye nyumba tunanyanyasika kama afungu kama tutoi hela.
Ah, wewe shoga yangu mimi naogopa, shoga yangu. Shoga yangu mimi naogopa.
Twende.
Tusije tukafa. Ila sasa tumesahau pale.
Sasa twende kwa mganga tukaizibiti. Mimi naenda mganga. Naenda.
Shoga yangu. Unaenda?
Ndo naenda. Twende.
Twende basi. Odi.
Karibuni, karibuni, msiogope, msiogope, vueni viatu mkae.
Kwa sababu uko hapa.
Karibuni, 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 msiogope, kuweni na amani, msiogope.
Msiogope. Msiogope. Karibuni. Karibuni. Msiogope. Najua matatizo yenu. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Shida yenu imetatuliwa. Kwenye nyumba mnaokaa kuna matatizo.
Kweli
Kuna matatizo. Mwenye nyumba wenu hataki mchome nyama wala kuvumbika.
Ndio.
Karibuni, shida yenu imetatuliwa. Mwenye nyumba yenu ni hatari sana. Hatari sana. Kashaua zaidi ya watu 100. Ila mimi nitawasaidia, sawa? Huyu mzee hatari sana na ana nyumba nyingi sana hapa mjini. Ila mimi niko radhi kuwasaidia. Ana matukio mengi sana. Sawa? Ila mimi nitasaidia, na mkitaka afanikiwe mfanye mapenzi na mimi.
Fanye mapenzi?
Msiogope. Na muda wote anaweza akatia timu hapa kafika.
Tufanye mapenzi?
Ndio. Mtafanikiwa. Fanyeni hivyo. Mtafanikiwa. Sawa?
Sawa.
Mtafanikiwa. Mmenisikia? Mnaweza mkaenda. Sawa, karibuni. Uganga imama, kuhangaika. Uganga imama, kuhangaika. Uganga imama, kuhangaika. Uganga imama, kuhangaika.
Nimepata habari zako kijana. Hilo nataka kulifanya. Naomba uliache. Utaangamia. Mimi ndo mtoto wa mzee Nguvu, mali na mali zake. Na kuonya kijana, ili unataka kulifanya, naomba uliache. Na kama hutaki kunielewa, basi